Wanaume tunapenda amani. Hii ni kauli ambayo wanawake wengi tumekuwa tukiisikia kutoka kwa wanaume, na ninataka nikwambie leo ni kweli wanaume wanapenda amani. Lakini hii kauli imekuwa ikitamkwa na wanaume wote. Lakini miongoni mwao wachache, baadhi ni watu ambao sio kwamba wanaongea hivyo ni kweli wanapenda amani. Hapana. Kuna wale wanaume wachache ambao wao huwa wanaongea hii kauli kwa sababu anataka wewe ukubaliane naye kwa namna anavyokutendea, yaani kwa tabia zake mbaya ambazo wewe huzipendi, anataka ukubaliane nazo. Ndio maana anakuwa anakulalamikia kwamba wewe humpi amani. Ni kweli kabisa wanaume wengi wanapenda amani, lakini mwanaume yeyote anayependa amani, yeye hawezi kuwa chanzo cha kuondosha amani ndani ya nyumba. Wewe ni mtu mzima, una akili timamu, unajitambua, unauelewa. Pale mwanaume wako anapokuambia humu ndani hakuna amani, kuna namna hata wewe unaweza ukakaa chini ukajichunguza na ukagundua kweli mimi kuna vitu 1, 2, 3 ninafeli, natakiwa kujirekebisha. Lakini kuna yule mwanaume ambaye yeye analalamika kwamba wewe humpi amani, ikiwa yeye ndio wa kwanza kuondosha hiyo amani ndani ya nyumba. Huyo sio mwanaume anayetaka amani. Huyo ni mwanaume ambaye anataka wewe umpokee, ukubali tabia zake mbaya ambazo wewe zimekuwa zikikuumiza. Anataka uwe mtu ambaye unakubaliana naye kwenye kila kitu, hata ambacho wewe hukipendi. Huyo sio mwanaume anayetafuta amani. Mwanaume yeyote mwenye utu na huruma lazima anatambua kwamba kama mimi napenda kufanyiwa hiki kitu, nitamfanyia mwenzangu pia, lakini kama mimi sipendi kufanyiwa hiki, sitomfanyia mwenzangu pia. Mwanaume yeyote anayejitambua atadai kile kitu ambacho yeye sio sababu ya kukiondosha. Mwanaume akulaumu kwamba wewe humpi amani ikiwa kweli wewe kuna tabia zako ambazo wewe na yeye kila siku mnashindana. Kwa sababu wewe ukiwa na tabia fulani, japokuwa hata kama utakataa kuziona, lakini mwenzako atakapo mention kwamba wewe tabia yako hii, hii, hii na hii mimi siipendi, hata wewe ukikaa chini unaona kweli mimi hizi tabia huenda ninazo, hata kama unakataa kukubali kwake, lakini kweli ukijitafakari mwenyewe kwa kina unaweza ukaona kweli mimi hizi tabia ninazo. Lakini yule ambaye amekuwa ni mtu ambaye anakulalamikia wewe, anakutuhumu wewe, anakwambia humpi amani, anakwambia humpi furaha, nyumba ina kelele, sijui nini na nini, lakini anajua wazi kwamba yeye ndiyo sababu. Huyo ni mwanaume mnyanyasaji, ni mbinafsi, hajali kuhusu mtu mwingine, hana huruma wala hana utu. Niseme kiufupi, ni mwanaume ambaye yeye anajijali peke yake. Ndio maana yeye anachotaka umpe amani. Hata anapofanya mambo mabaya umpe amani, hata anapokosea umpe amani, hata anapokuumiza usilalamike, umpe amani. Huyo ni mwanaume mbinafsi. Na hawa wanaume wachache ndio ambao wanafanya leo hii wanaume kusema wanapenda amani ionekane kama ni scam. Kwa sababu hawa wachache ndio watu ambao wanaharibu amani halafu wanadai amani kwa wanawake. Kitendo ambacho kinaonyesha kwamba wanaume hawapendi amani, huwa wanaongea tu kuwatapeli wanawake, lakini sio kweli. Kama mtu anataka amani, hatofanya vitendo ambavyo anajua wazi hiki ndio kitakuwa chanzo cha amani kutoweka ndani ya nyumba. Hatofanya vitu ambavyo anajua vitaleta kelele ndani ya nyumba. Hatofanya vitu ambavyo anajua vitaleta ugomvi ndani ya nyumba. Lakini kama yeye ni miongoni mwa watu ambao anasimama kufanya makosa kila siku, analeta vurugu, anafanya usaliti mbele ya macho yako, analala nje, anafanya nini, na ukiongea na kuita wewe una kelele, anakulaumu. Hapana, huyo mwanaume hatafuti amani. Anatafuta wewe umkubali na hayo mambo anayoyafanya. Mwanaume anapokuambia mke wangu hunipi amani, vitu atakavyokuambia, wewe ni mtu mzima, una akili timamu, wewe sio chizi, unajitambua. Najua wanawake wengi huwa tuna udhaifu wa kukataa hivyo vitu mbele ya macho ya wanaume, lakini wewe kama mwanamke kaa chini, jitafakari. Je, hivi vitu ambavyo mume wangu anaongea sina? Wakati mwingine unakuta ni kweli hiki kitu kweli mume wangu anacholalamika ninacho, lakini wewe unajua kabisa kwamba kuna mwanamke ambaye kila siku amekuwa akiwagombanisha wewe na mumeo. Ndio maana unashindwa kupata amani, ndio maana huachi kuongea, ndio maana huachi kulalamika, ndio maana huachi kulia. Hata yeye anajua, sio wewe tu, hata yeye anaelewa kitu ambacho kinatoesha amani ni kitu gani, lakini yuko busy anang'ang'ania kukudai wewe amani. Sio mwanaume anayetaka amani huyo. Kiukweli, mwanaume wa kweli ni yule ambaye hata yeye anailinda amani ambayo anataka kuwa nayo.
Si anajua kwamba mimi napenda amani? Hawezi kuleta vitu vya vurugu ndani ya nyumba ambavyo anajua hivi vitaondosha amani ndani ya nyumba. Yeye mwenyewe atakuwa ni kiongozi wa kutengeneza amani ndani ya nyumba. Na ndio maana asilimia kubwa ya wanaume ambao yeye akikwambia humpi amani huwa ni wale watu ambao huwa anapenda kukuelimisha sana wewe mkewe. Mtu anayedai amani ya kweli atakuwa anakwambia kila unapokosea, atakuwa anakwambia mke wangu hapa 1 2 3, mwenzangu unakosea 1 2 3. Hata wewe wakati mwingine ukikaa unaona kabisa kweli mume wangu ana haki ya kuniambia mimi simpi amani, nina madhaifu haya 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 na haya. Lakini huyo ambaye amekuwa ni mtu ambaye anadai amani, amani ambayo yeye mwenyewe anaiondosha, hatafuti amani. Anatafuta kutaka wewe uridhike na tabia zake anazozifanya, hata kama zinakuumiza, hata kama ni mbaya, hata kama uzipendi, wewe uzipokee kama zilivyo. Kwa hiyo mwanaume yeyote anayedai kitu ambacho yeye mwenyewe hatoi, sio mwanaume anayehitaji hicho kitu. Anahitaji kitu kingine tofauti, lakini kwa sura na mgongo wa kuonyesha kama yeye anataka amani. Sijui kama unanielewa. Anajificha kwenye kivuli cha kwamba anadai amani, lakini anachodai pale sio amani. Anachokidai pale yeye ni kwamba anataka wewe ukubali kuwa kama vile yeye anavyotaka, akikuumiza, akikufanyia vitu vibaya, akifanya nini, we ukilia, usilie, usilalamike, usifoke, usifanye nini, anataka wewe uwe relaxed, yani urelax kwa vitu anavyovifanya. Kwa kweli huyo sio mwanaume ambaye anataka amani. Kwa hiyo kuwa makini sana unaposikia hii kauli kutoka kwa mwanaume, kwa sababu wewe mwenyewe ni mtu mzima, unachuja, unawaza na kuwazua. Nimekuwekea yote mezani. Kazi ni kwako kuchambua, je, mimi mume wangu ni kweli ananidai amani au anataka kuthibitisha, anataka mimi nikubali, nimkubali yeye kama alivyo. Kiukweli, kama wewe ni miongoni mwa wanaume ambao unajua wazi kama unadai amani ambayo wewe ndio wa kwanza kuitoesha, jirekebishe, kwa sababu mtu hawezi kutoa kitu ambacho hapewi. Hawezi. Yaani utaomba amani miaka yote lakini mke wako hatokupa. Ikiwa wewe una mwanamke huko nje anamsumbua mke wako, anampigia mke wako simu kumtukana, mara anaona mnachati, mara anaona simu haziishi kati ya wewe na huyo mwanamke, amani haiwezi kuwepo. Ataongea, na kwa sababu tukumbuke, mwanamke ndiyo mlinzi wa ndoa, yeye ndo anatakiwa kulinda ndoa yake. Na ana haki ya kukwambia mume wangu hapa mbona unaenda huku? Ana haki ya kukwambia. Otherwise wewe umwambie kwamba una mke mwingine, pengine dini yako inaruhusu kwamba wewe uwe na mke mwingine. Hapo asipoelewa sasa, mimi sina cha kusema. Lakini kama yeye mwenyewe anajua dini inaruhusu wewe kuwa na wake zaidi ya mmoja, itabidi alipokee, kwa sababu wewe umeamua kuoa, umemtambulisha kwamba huyu ni mke wangu. Kweli kama yeye ataendelea kuleta vurugu, kweli basi hapo yeye atakuwa anatoesha amani. Lakini yule mwanamke ambaye umemweka huko nje, unadai huna mpango naye, unadai hana maana, usimwambie tu mwenzako achana naye. Usimwambie unaongelea haya mambo. Haya mambo achana nayo ikiwa bado anayaona yanaendelea kuwepo. Sijui kama unanielewa, eh? Lakini wewe kama unajijua kabisa una mtu wako huko nje na huyo ndio amekuwa sababu ya nyinyi kukosa amani ndani ya nyumba, kwa nini wewe usiachane naye? Kwa nini wewe hutaki kumwacha huyo mwanamke lakini unamdai mke wako amani? Kiukweli hii sio sawa, na huo ni ubinafsi. Na kama upo wewe mwanaume ambaye umelisikia hili na unajua kabisa kwamba mimi nadai kitu ambacho sikitoi kwenye nyumba yangu, hakikisha wewe ndio unakuwa wa kwanza kubadilika, kwa sababu kama unajua sababu ya mkeo kuongea sana, kulalamika sana, kupiga kelele sana, kulia kila siku, kufanya nini kila siku, unajua kabisa ni yule mwanamke, achana naye. Weka mipaka, weka pazia, jitambue, jiheshimu. Na yani familia yako ndio uipe kipaumbele. Mke wako ndio wa maana, mke wako ndio wa msingi. Ndio maana umemuoa, uko naye humo ndani. Ungemtaka huyo basi ungemtoa mke wako umweke huyo mwanamke mwingine. Lakini kama huyo mwanamke sio muhimu, hana maana kwenye maisha yako, hana lolote kwenye maisha yako kama mnavyosema, kwa nini usimuondoe kwenye maisha yenu? Kama ndio yeye ni sababu ya mke wako kuwa mtu anayegombana na wewe mara kwa mara, mnakoseana heshima, anakosa amani mara kwa mara kwa sababu ya huyo, kwa nini usiachane na huyo mwanamke? Kwa nini usiache hayo mambo unayoyafanya? Kwa nini usifunge, ukaweka mipaka, ukaweka pazia, hayo mambo yako mengine yabaki gizani, umpe amani mke wako ili na yeye atoe amani? Kiukweli, kama wewe ni mwanaume mwenye utu na huruma, kuwa makini sana pale ambapo unamtuhumu mwenzako kwamba hunipi kitu fulani. Je, wewe una uhakika huwa unampa hicho kitu? Ukiona kama wewe ndio wa kwanza kutoesha amani, Sio sahihi na sio haki yako wewe kumdai mkeo amani. Lakini kama wewe unampa mkeo amani, lakini yeye mwenzako ndio amekuwa mtu anayetafuta vurugu, una haki zote za kumwambia mkeo akupe amani, kwa sababu ni kweli anakuwa ni mtu ambaye anatoesha amani ndani ya nyumba. Na ndio maana nimesema mkeo naye ni mtu mzima, hata wewe ni mtu mzima. Unapokaa kumuelekeza anaelewa. Hata kama sisi wanawake watu tunaonyesha sisi ni wagumu kwenu, lakini mkiondoka mkienda makazini tunakaa tunajitafakari, najua kweli hapa hichi mwenzangu anachokiongea ni cha kweli. Lakini inafika wakati wewe unamgeuza mkeo kama mtumwa, akae ahangaike kukutafutia wewe amani, ikiwa wewe ni wa kwanza ambaye unaivunja hiyo amani ndani ya nyumba kila siku, ikiwa wewe ni wa kwanza ambaye unaitoesha amani hiyo ndani ya nyumba kila siku, ikiwa wewe ni mtu ambaye unamliza yeye kila siku, ikiwa yeye ni mtu ambaye anapiga kelele na kitu hicho hicho, mume wangu achana na huyu mtu, mume wangu achana na huyu mtu, hutaki. Zaidi zaidi unamwambia wewe badilika, ukinyamaza wewe na mimi haya mambo naacha. Naomba nikwambie, wewe ulianzisha vurugu ndani ya nyumba, unatakiwa wewe ndio uitoe, kisha mkeo aitikie muitikio wa yeye sasa kutulia baada ya kuona hatari imeondoka ndani ya nyumba yake. Kamwe mkeo hata nyamaza, kamwe mkeo hatakuwa mkimya, kamwe mkeo hatopata amani ikiwa kiko kitu ambacho kinaondosha amani kwenye ndoa yenu. Bado anakiona ataongea, bado anaiona hatari kwenye ndoa yake ataongea, bado anaona moto unawaka ataendelea kuhangaika kuuzima, kwa sababu ni kazi yake yeye kuilinda ndoa yake. Hilo tusisahau. Hilo tusije tukalisahau, ni kazi yake. Ndio maana yeye ataendelea kuilinda ndoa kila siku mpaka pale atakaposhuhudia kwamba kile kitu kilichokuwa kinasumbua kwenye maisha yangu, mkeo atatulia, mkeo atapata amani, mkeo atakubali kuanza na wewe upya, mkeo atakusamehe na amani itaanzia hapo kwenda mbele. Lakini kaka yangu, kama wewe ni mtu ambaye umemshikilia sana huyo mwanamke wa nje, kama wewe ni mtu ambaye hutaki kumwacha huyo mwanamke, kama wewe ni mwanaume ambaye huyo mwanamke anampigia mpaka simu mke wako, ratiba sijui za mambo yenu anamwambia mke wako, vitu vya wewe na yeye anamwambia mke wako, kaa ukijua amani haitopatikana humo ndani. Na siku utakayoona amani imepatikana, ikiwa bado kuna vurugu ambazo wewe unazifanya, ndio siku ambayo ujue kwamba mke wako ameshakuacha. Atakaponyamaza wakati kuna vurugu zinaendelea, elewa kwamba unaenda kumpoteza huyo mwanamke, au hata sasa hivi ameshakusaliti, amepata mtu ambaye anampa amani. Ndio maana wewe ameanza kukupuuzia na mambo yako. Ndio maana ameanza kuangalia huyo mwanamke anavyokupigia anaacha. Ndio maana haongei tena, ndio maana halalamiki tena. Anakuwa na mtu. Usimnyamazishe mwanamke pale ambapo anaiona hatari ambayo anaipambania ndani ya ndoa yake. Elewa kwamba ni haki yake, na ukilazimisha sana kumnyamazisha, matokeo yake unaweza kuzaliwa usaliti ndani ya ndoa yako. Kitu ambacho mwanamke anaweza kuja kukifanya, utashangaa. Ataamua yeye kusema hapa sasa nitafute mwanaume mwingine, hapa sasa huyu mtu nimtoe moyoni mwangu. Na huyo mwanamke ambaye ataamua kukutoa wewe moyoni mwake, siku anayoondoka kwenye maisha yako, hutombembeleza na akakubali kurudi, ataenda moja kwa moja. Kwa hiyo mwanaume, kama wewe unataka amani, hakikisha wewe ni wa kwanza kujenga amani ndani ya nyumba yenu. Isije ikawa wewe ndiyo sababu amani haipo humo ndani, ndiyo sababu ya mkeo kuongea sana, ndiyo sababu ya mkeo kulalamika sana, ndiyo sababu ya mkeo kushindwa kukupa amani, kwa sababu hata yeye hana amani. Mwanamke hatonyamaza mpaka siku atakapoona adui ameachia maisha yake ya ndoa. Yaani huo ni ukweli ambao uko wazi. Pamoja na kwamba huo tunawafundisha wanawake mbinu za kunyamaza, kumwacha mtu, lakini asilimia kubwa ya mwanamke ambaye anakupenda bado ataendelea kuongea, utake usitake, ataendelea kulalamika, ataendelea kuliongelea hilo, ataendelea kulikumbushia hilo, kwa sababu bado hawezi kupata amani. Wewe ndio mume wake, wewe ndio anayekupenda, wewe ndio anayeona ni mtu pekee kwake. Lakini akishaacha, kuna hatari. Pengine ana mtu mwingine, pengine ameshakutoa rohoni, pengine hakutaki tena, na atakapoondoka hautakuwa na nafasi ya kumrudisha kwenye maisha yako. Kwa hiyo dai kitu ambacho hata wewe huwa unakitoa. Usianze tu kumtuhumu mwenzio kwa makosa yako wewe mwenyewe. Huo ni ubinafsi na ni makosa. Huna haki ya kumdai mwenzako kitu ambacho hata wewe humpi. Huna haki ya kumwambia mwenzio akubali mambo yanayomuumiza, kwa sababu hata wewe ungekaa kwenye nafasi yake huwezi kukubaliana na hilo. Lazima uwe ni mtu ambaye unafikiria, unawaza na unavaa viatu vya mwenzako, kwamba wewe ungekaa kwenye nafasi yake, yeye akawa anayafanya hayo, ungeweza kuyabeba? Ukishaona siwezi kuyabeba, una kila haja ya kubadilika wewe kama mwanaume.